Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So there is another school again kwa hii scandal ya sexually harassment za shule. So hii shule iko pale Siaya, inaitwa St Cecilia Aluor Girls. Unaona, so inasemekana there is a certain drama teacher anaitwa Mr. Kizito. So that teacher ndo alikuwa ana assault mostly drama students, na not only the teacher, hadi the deputy pia. Unaona, like unapata student anaenda na report kwa deputy, deputy pia ako na hizo things. But nimewambia these stories ni people, old students, alumni, unaona, na wengine wenye bado wako ndo wanakuja wakiconfess hizi mastori. So si story yenye inaweza kuwa 100% verified eti ni ukweli, na ni story si ati inakuja na evidence, inakuja tu na by word of mouth. So maybe more students from that specific school wakitokea na waseme ni ukweli nini nini nini, ndo justice inaweza patikana. But for now ni stories zinakuja zikikuja. Unaona, ilianza na ile Alliance, ikaenda fulani hapo Shiners, ndo hii tumefika St Cecilia Aluor Siaya. Hapo kwa kusema drama teachers hapo hivyo, I can support that point. Watu wengine wenye huwa wana manipulate students, sisemi wote, nasema number, good number ni drama teachers. Juu nikikumbuka way back in primary nilikuwa boarding, class 4 5 hapo hivyo. So I remember very well hizi vitu za, because it was a boy school, hizi vitu za nini homosexuality ilianza way back in primary. Juu pale drama festivals they groom a certain boy. So unajua ni drama, so kwa dramas kuna kuwaga na both genders. So watu wengine wana act kama girls, wengine wana act kama boys. So hao wenye wana act kama girls wanamgroom kabisa hadi anafanana na girl. Unaona, yani anakuwa woman kabisa, there's no different. So wanamgroom hivyo. So wakimgroom hivyo, other people wenye wako na such fetishes and minds zao tu ziko erotic zishaharibika, wanamview hivyo kama girl. So the whole drama maybe ni play ya kitu 40 minutes. Unaona? So hawa watu vision 2 wanaona they see a woman in that boy. So baadaye baadaye tukasikia cases that boy was involved in a sexual scandal. Unaona, with a fellow boy. And huyo boy mwenzake, like huyu boy mwenye alikuwa anact kama female alikuwa class 4. The other boy mwenye walikuwa kwa scandal na yeye class 8. So you can imagine the gap. They were involved in a sexual scandal na wote wakakuwa expelled from that school. So unaona loophole ingine ya hizi vitu ni drama. Unaona? Yeah, the moment wana costume mtu kama a different gender, pia I don't think it's a good thing kulingana na venye mi niliona. Juu mi niliona hiyo grooming yenye walimgroom hivyo ndo ili lead to that. Nawakumbuka wote majina but siwezi zitaja due to najua ilikuwa kitambo na saizi ni very many years later. So maybe walichange, maybe We don't know. But drama pia iko na a big hand in promoting those things. Unaona, sijasema ni wote, but a good number. So hapo kwa St Cecilia, wana claim walikuwa kwa basi wakielekea huko hivyo drama festivals, na ilikuwa long distance design, wanaweza lala kwa basi. Unaona, ni ile journey mrefu kama ile yenye mnatoka tuseme let's say Busia, you are heading to Mombasa, kitu kama hiyo. So akiwa hapo kwa basi, the teacher huyo Mr. Kizito akaanza kum assault. Unaona, anaanza kumtouch in a matter suggesting. So the confession iko pale, it's on YouTube kwa channel fulani ya kuna ule msee anajitaga Truth Watchdog. Naona alifungua channel inaitwa Expose. Sasa iko hapo the girl akipeana hiyo confession from her mouth. Unaona? Yeah, so it's bad. So the students of nini hiyo St Cecilia, unaona, the students, the alumni, the old old students, they should come out na waseme kama maybe they had a similar experience with that teacher, ama maybe people are blackmailing. Juu pia unajua kukiwa na opportunities kama hizi, people will bring out stories to, naona stories zenye zitaletea wale walimu walikuwa wanachukia mangori. So ndo kitu ikuwe proven kama story lazima zitokee mingi. Unaona, so the other students wakitokea na waseme tutaendelea, but mimi hapa hivi nakuletea stories zenye zimesemwa. Unaona, confession ingine ikitokea nitaileta ingine ingine ingine, but reality ni hata tusifocus huko kwa kudefend those teachers sijui nini, because ni kubad. Let us focus on the safety of the students. Unaona, tusifocus hata huko kwa wanadanganya sijui nini. Hizi ni vitu tu ziko na ni vile watu walikuwa wanazichukulia normal. It has been normal ever since we were born. So hizi ndo matime zinaanza kuacha kuwa normal. Unaona? So let us focus on the safety of the students, because tukifocus kwa hiyo sekta ya they are lying, they are nini, hata kama mtu anachocha basi ichukulie tu ni kama story. Juu number one, sijaonyesha huyo picha ya Mr. Kizito. Number two, sijaonyesha huyo picha ya the confessor. So hata basi ukichukulia na angle kama hii ni story, chukua moral lesson from the story. Know what is happening in schools. Unaona? Juu ni hatari. Ni hatari hata mtu akiconfess imemtake something to confess. Unajua kitu yenye umekaa nayo more than 5 years, 4 years, 10 years hujai sema, inamaanisha it was already normal. But saizi venye kuna chance hivi za kuconfess nini nini, you can link up na you tell your story. Hata kama ni uongo, kama ni ukweli, kama ni nini. If others people come out na waseme they had a similar thing, basi this crime will come to an end, because that is a crime. Sexual assault teachers to students is a crime. Unaona, of which si ni teachers tu peke yao. Unaona, itakaa ni kama tuna shade jina teachers, si all teachers, ni some. Na ukumbuke bado kuna students to students, hiyo pia iko na iko mingi, ndo majority hata kushinda hiyo ya teacher to student.
Unaona, ni venye sasa hii student to student, they are around the same age, so ni case different na hii ya teacher to student, kwa sababu teacher ndo authority. It's expected the teacher should protect the student. Unaona, so pale kama kuna alumni wote wa St Cecilia Aluor Girls High School pale SIAYA, they should come out na watuambie kama wanajua Mr Kizito, kama walikuwa hiyo reign ya Mr Kizito, kama alikuwa anafanya hizo shit